Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afia zilotimamu ya Ilahi wape kuwa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa, imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Tiririring, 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 tirirara. Tamati tukihatimu kuziomba zetu dua ya siratul mustaqimu aipite sawa sawa. Shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, shekhe letu na mwalimu Obo mpe amurua, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini.
Bismillahi, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu watazamaji mnaoitazama video hii ni Al-Yatim Project Group.
Al-Yateem Project Group kwa mara nyingine, walillahi alhamd, tukiwa katika mwendelezo wa ziara zetu katika vijiji mbalimbali, hasatan maeneo ya vijijini au mashambani, kwa sababu Al-Yateem Project Group ndipo mahali palipobezi zaidi kuliko mijini. Na walillahi alhamd ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka nyote mnaoitazama video hii mutatuunga mkono Al-Yateem Project Group kwa kuweza kuwekeza zaidi macho yetu katika vijiji kuliko miji. Wote ni wahitaji, kila mahali kuna mashakili, lakini mashakili ya vijijini ni mengi kuliko ya mijini. Leo tumebahatika kufika katika kijiji hiki cha Kokotoni katika wadi ya Kisurutini. Kisurutini ustadh? Katika wadi ya Kisurutini tumekuja kuwaletea amana ya gari hili la maji. Amana hii ya gari hili la maji tumewaletea baada ya wenyeji wa kijiji hiki kuweza kututumia mjumbe wao ofisini kwetu kwamba na wao wanahitajia maji. Na naam, tulipobahatika kufika kwenye kijiji hiki, ndugu zanguni, ni kweli hali si hali, watu wanahitajia, na si maji tu, watu wanahitajia zaidi na zaidi ya maji. Watu wa huku tumekuja kuwapata wana matatizo, mashakili mengi ndugu zanguni, lau tutayaeleza tutachukua muda, walakini ala kulli hali ni mashakili, ni mashakili mengi. Lakini kwa leo hii Allah subhanahu wa ta'ala tumepata taufiki yake kuweza kuleta maji katika kijiji hiki baada ya kupokea amana hii kutoka kwa dada yetu akiwa UK, ambayo amana hii amewanuilia wazazi wake waliotangulia mbele za haki. Na sisi Al-Yateem tumeweza kuibeba kuifikisha katika kijiji hiki. Hatuna la ziada la kumlipa dada yetu huyu isipokuwa ni kumwombea Allah subhanahu wa ta'ala aiweke sadaka yake hii kwa nia aliyoinuilia ya wazazi wake waliotangulia mbele za haki, Allah aifanye kuwa nuru kwenye makaburi yao. Ndugu zanguni, hali ni mzito, na kwa wale waliobahatika kufika vijijini watakubaliana na sisi kwamba hali ya vijijini ni mzito, na maji haya tumeweza kuwatabarukia wanakijiji haya, na maji haya kulingana na hali zilivyo hayatoshi, lakini tumekaa chini na kujadiliana na wenyeji wa kijiji hiki, nusu ya haya maji tutaweza kuwatilia kwenye msikiti ulioko bavuni mwetu hapa, watu wapate kutawadhia. Twatamani tungeweza kuwamiminia wanakijiji gari lao wakachota na msikiti gari lao, walakin kila kitu ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiki sisi twasema shukran dada yangu, Mungu akubariki, Mungu akuwekee kwenye mizani ya hasanati zako, Mungu awafungulie wazazi wako, ndio wazazi wetu, makaburi yao ayafanye raudhatun min riyadhil janna. Mungu aifanye ndio nuru kwenye makaburi ya wazazi wetu haya. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma waskinhuma fil janna. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Wa sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nitamkaribisha imam na ni ustadhi wa madrasa kama hii aweze kutupatia shukrani na amtilie dua hasatan wazazi wa dada yetu huyu. Karibu ustadhi, wale tafadhali.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Amiri bin Ahmad bin Gonga. Mimi ndiye imamu wa masjidi ya Taufiki hapa Kokotoni. Tunashukuru sana kwa Al-Yateem Project Group kwa kuweza kutuletea usaidizi wa maji katika kijiji chetu. Kwa ukweli kama alivyosema ndugu yangu, kuna matatizo sana ya maji katika hiki kijiji. Almost maji ukaa karibu 3 months tukawa tupate maji katika mifereji, hasa pia katika masjidi yetu ambapo kama tunaswali. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa project hii kuja kutuletea usaidizi kama huko. Wanakijiji wamefurahika sana na zaidi ya sana, na wanaomba ya kwamba iwe itakuwa ni desturi na kawaida kuweza kusaidika. Kwa hivyo tunashukuru sana, Mungu inshallah awajalie, wapatie ziada katika yale ambayo kwamba mnayafanya, na yule ambaye kwamba yeye ndiye amenuia katika kutoa maji kama haya, basi Mungu amrehemu pale alipo na pamoja na sisi na wale wengine inshallah. Jazakallahu khaira inshallah.
Ni shukurani kutoka kwa ustadhi. Mungu nambariki na yeye na atubariki sote. Ndugu zanguni watazamaji, mlima huu mnauona hapa Huu ni mlima ambao watu hushuka chini kwenda kuchota maji, wakaupanda huu mlima wakiwa na mitungi vichwani. Kila mwenye akili amelitambua hilo la maanisha nini. Hapo kufikia hapa Al-Yateem Project Group, bila kusahau ya kwamba sisi tuko katika kijiji hiki kuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo, yeye akiwa kwenye harakati zingine za Al-Yateem Project Group, sisi tukiwa tumeweza kuja kumwakilisha upande kama huu. Kufikia hapa tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tiriri, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao alyatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe yawe sawa, afya zilotimamu.